Karibu.
Bwana Gaucho, Mheshimiwa Yogo, ndugu yangu Kamalik na viongozi wengine wote, Bunge la Mwananchi, Spika, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Wakati ile niliwasalimia, niliwaambia mimi naitwa Bulldozer na nikawaambia hii jina mtajua maana yake ni gani. Sasa mimi nataka kujibu vitu mbili tatu hivi kwa sababu naona media hapa. Ndugu yangu Yogo, tulifanya siasa na tukafanya siasa na tukaharibu kwa sababu moja hivi, wale watu wenye wanapita kutoka kwa mlango ya nyuma wenye wanakuja ODM hauwezi wapata mahali kama hapa. Hii watu wanakuja wanawakaribia, tunawaambia hao watu ni wakora, mnatufanya tunatoka kwa chama, lakini hao watu hawawezi onekana mahali watu wako namna hii. Ni kweli si kweli? Wale watu tulikimbizana kama wale walikimbia kama kina Kamalik hapa. Mkutano kama hii ikiitwa, ni vizuri Mheshimiwa Kamalik unakuwa. Ni vizuri watu wa ODM wanakuwa. Tunaongelea kura 40,000 zenye zilikuwa 2013. Sasa hizi tuko kwa kura 11,000. Kwa nini? Kwa sababu watu wameboeka mpaka wanasema kama Bulldozer anaweza toka ODM, fadhali niende na yeye Wiper. Mbona hatuwezi itana kama wanachama na tutembee pamoja tuseme kwamba hii nyumba tulianzisha? Nani ndugu Tai, tukileta ODM hapa, hii barabara ya Kajiado ikiwa rough road, wakati nilikimbizana na Gor wakisema mambo yao na mimi nikisema mambo yangu, mpaka Gor akashuka kwa gari akakimbia na mguu. Muniambie hiyo ni mbio gani gari ilikuwa inakimbia? Mtu anakimbizwa na gari mpaka anashuka anakimbia mguu. Tukitaka kuleta ODM hapa Kajiado tukiambiwa kwamba ODM haiwezi ingia. Kwa hivyo sisi si waoga hapa. Lakini wale wakora ambaye wamekuja wanaenda wanapatana kwa pombe, wanaambiana kwamba sisi ndio ODM, sisi ndio wasemaji wa huku, wameharibu chama ya ODM hapa. Na ndugu Yogo, ni vizuri kwa sababu umesoma. Mimi wakati nilikuwa nakuambia kwamba Yogo, mimi tunapita pitana hivi, tumegombana, lakini mwisho nilikupigia kura, hata niko na proof kwamba nilipiga kura kwa Yogo, lakini nilipiga yeye sana. Sababu mimi najaribu kumwambia hii watu ni wakora, na anajaribu kutembea na wao, na mimi niko hapa na anajua hii watu ni wakora tu. Iko watu hapa wamekuja wamewekwa pamoja hivi, wakipatana kwa pombe, watu kama mie hivi wanasema ati sisi ndio wasemaji wa Mkisii Kajiado hii. Kura zikiisha wanarudi kwa pombe, tunarudi kwa shida. Sasa sisi kama wanachama, mimi nasema hivi kwa sababu hata kama nikiingia Wiper, mimi damu yangu iko kwa chungwa. Na sisi tunasema hii wakora tuondoe, Bwana Yogo, tuondoe hii wakora wakwende kabisa, tutengeneze hii chama. Ikiwa tulikuwa tunakimbizana na kina Manje wakisema kwamba hakuna ODM hapa, tunaleta ODM. Sasa hii ODM imeingia ndio tutashindwa? Tulete watu wetu pamoja, tulete watu wetu kutoka Kitengela, tulete watu wetu kutoka wapi, tuwaambie kwamba tunataka hii constituency ya Kajiado North na tunataka ward mbili hapa. Na wale watu wenye tumeweka hapo wanatembea vizuri sahii, wanakula pesa zetu. Mkutano kama hii ikiitwa hawakuji, jaribu kuangalia. Mimi nitafanya kazi pamoja na wewe, lakini kwa makubaliano kwamba hii wakora kwanza lazima waende. Jambo lingine, kuna vita inaendelea hapa, mara sijui barabara imelaunchiwa, trakta imechukuliwa, kuna watu fulani wameajiriwa, kuna watu hawajaajiriwa. Ndugu Yogo, sisi ni viongozi. Sio vizuri tukipigana wakati hatuja approach mtu. Mimi nilikuwa na mkutano wakati speaker ameita mkutano yake hapa, na nikawaambia kwamba si vizuri tupige gavana Lenku. Tutengeneze mkutano, tukue na list ya watu wa kupelekea Lenku, tumwambie sisi kama community ama kama constituency ya Kajiado North, sisi hao watu ndio tunataka usaidie. Kwa sababu kuna wale watu wameajiriwa katika county government na si wanasiasa. Mwanasiasa ukiajiriwa, ukipatana na mgonjwa utaelewa. Lakini ukitoa mtu si mwanasiasa uajiri, ukipatana na yeye anakula mshahara anaenda kwake. So tunataka sisi kiongozi mwenye amechaguliwa na watu, mwanasiasa apatiwe kiti Kajiado County, mwenye tutakuwa tuna approach tukijua huyu ni Barongo ama huyu ni Osero alisimama Rongai. Lakini tunaanza kupigana, sisi hatuja approach huyo Lenku, tukae na yeye chini kama viongozi wale walichaguliwa.
Mimi ninasema hivi, Bwana Yogo, tukue na kikao na Lenku na tumwambie kwamba wale watu wameajiri ndio ni sawa, lakini hao watu si viongozi. Tunataka leaders wale walichaguliwa kama kina Kamalik. Tupate mtu ambaye alisimama kura, ambaye anajua shida za huyu mwananchi wa kawaida pale chini, anaweza simamishwa kwa njia, unajua huyu ni Yogo, unasimama kama MP, mtoto wangu ni mgonjwa, unaweza toa 2,000 upee mtu aende hospitali. Lakini unachagua mtu mwenye hajaifanya siasa. Hii wakora ndio wanatusumbua hapa. So mimi kivyangu singependa tupige Lenku, na mimi nilikataa hiyo. Tu approach Lenku, tumwambie kwamba sisi matakwa yetu ni haya kama governor, na sisi kama viongozi tumekuja pamoja na tumekubaliana hivi ndio venye tunataka. Lenku atatusikiza kwa sababu tumefanya kazi pamoja na hajawahi tuacha. Wale watu walipatia mkono mbele walikuwa wakora, wale walipatiwa pesa anaenda kutafuta kazi peke yake, ndiye ameleta sasa tunaanza kupigana na huyu mtu anatafuta kazi peke yake kama kiongozi wa jamii fulani. Sisi tunataka tuende hapo kama viongozi wale walipigana Kajiado North na tuambie Lenku hivi ndio venye tunataka, lakini tuache vita, tumuapproach. Akikataa kutusikiza, then tuangalie level ingine ya kuapproach hii maneno nayo. Asanteni sana.